Wananchi wa Uzini waililia serikali kwa mara nyingine tena na kuomba kuzibiwa shimo ambalo ni kwa muda sasa limekuwa likiwahatarishia maisha wao na familia zao, licha ya jitihada zilizofanywa na serikali kwa awamu ya kwanza kwa kuliziba shimo hilo, lakini jitihada zile hazikuzaa matunda, kwani baada ya mvua kunyesha shimo hilo limerejea tena kama lilivyokuwa mwanzo. Wakizungumzia wasiwasi wao juu ya kuendelea kuwapo kwa shimo hilo, wananchi wa Uzini wanasema kuwa shimo hilo ambalo lipo pembezoni mwa barabara limekuwa likiwaumisha kichwa, ikizingatiwa kuwa watoto wamekuwa wakipita mara kwa mara eneo hilo, jambo ambalo ni hatari zaidi.
Shimo hilo lipo katika kwenye msingi wa barabara maeneo ya Uzini, na lilishawahi kufanyiwa ukarabati wa kufukiwa, lakini bado limerejea tena. Kwa changamoto zilizokuwepo ni kwamba tuna hofu, maana tunahofia kwamba kutokezea tena au kutokezea ajali yoyote ile inawezekana kwa mtoto, au bahati mbaya zaidi kwa yule asiyefahamu kwamba maeneo haya kuna shimo, hasa hasa katika ukingo wa barabara. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hofu ya kutokea kwa ajali kwa watoto, lakini pia na wale wapita njia ambao kwamba hawana taarifa ya kuwepo kwa shimo lile barabarani.
Inawezekana kuwa shimo lile likaongezeka na gari zinapita, gari zikatumbukia na hatujui hilo shimo lina urefu gani kwenda chini na vipi hasara itatokea. Lakini vile vile kwa watoto ambao mara nyingi ni wajaribu wa kila jambo, anaweza akajaribu kutaka kwenda kuangalia kilichokuweko ndani, hatujui kama likamfilikiza au vipi.
Nasema kuwa lifanyiwe utafiti haraka sana, liwezeshe kuzibwa kutokana na watu wanaopita kwa miguu, kwa vyombo, na wengine wanakuwa hawana uhakika kama pana shimo, na hasa nyakati za usiku ni hatari sana.
Wanapita walemavu pale. Sasa itakuwa watu pale hapo tupitoka kwa urahisi, maana pako barabarani. Watoto wetu wanakuja skuli, kwa hiyo watapata tabu sana pale. Maana sana wanakuwa wanapita upande mmoja tu, na lile likizidi itakuwa hasara itatokezea baadaye. Kwa hiyo tunaomba lishughulikiwe kusema kweli lile shimo lizibwe.
Akithibitisha kuwapo kwa changamoto hiyo, sheha wa shehia ya Uzini Vuai Mwenye Vuai amesema kuwa jitihada walizochukua kwa sasa ni kuzungushia kamba, lakini pia wamefikisha sehemu husika.
Kwa kweli changamoto kubwa tuliokuwa nayo inahatarisha maisha ya watu, lakini haijatokezea kuhatarisha, lakini inaweza kutokezea kwamba liko shimo chini ya barabara na muda mrefu. Kwa kweli tushapita hatua baada ya hatua, lakini bado haijamalizika. Sasa mkuu wa wilaya anaelewa hilo, huo mkoa tu nafikiri hawajui, lakini kila tukitoa taarifa watu wa mawasiliano wanasema kesho tutakuja kutia fusi, kujaza fusi, lakini mpaka leo hii bado. Sisi tunayoomba hii serikali au watu wa wizara hiyo walichukulie swala hili kwa kina ili limalizike hili swala, walifikie. Aidha inaweza kutokezea hatari wakati wote pale pahala chini ya njia, aidha inaweza kutoka gari ikaingia pembeni kidogo ikaingia, au watoto wanaanza kurudi skuli, kufika pale wakasukumana wakaingia. Sasa liko wazi na kaingia mtu anaweza kupata majeraha, anaweza kutokezea kifo.
Nilipata fursa ya kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud, ambapo amesema kuwa kwa sasa kuna hatua zinazofanyika ili kuweza kuondosha changamoto hiyo na kuwataka wananchi kuwa na tahadhari na watoto wao.
Kweli kuna tatizo la jamii ilitoa taarifa, lakini seme tulichukua hatua, na hatua ya kwanza tuliochukua tuliwaarifu wenyewe wa mfuko wa watu wa Wizara ya Ujenzi kupitia katibu mkuu pamoja na mkurugenzi wa UUB, na baada ya kutoa taarifa ya kwanza kililetwa kifusi na hatimaye kifusi kile kikaingizwa. Kilichojitokeza kwamba shimo lile limetomoka zaidi, yani kile kifusi kilichoingizwa nacho kimezama zaidi. Kwa hiyo hatua zinazofanyika sasa ni kuona namna gani kutaweza kujazwa kifusi zaidi ambacho kitatosheleza ukubwa wa shimo ambalo lipo. Lakini ni kweli na ni kweli limeshafuatiliwa. Kwa hiyo hatua zilizoendelea sasa kama ni za awali ni kuweka alama za tahadhari kwenye mzunguko wa shimo lile, wakati wahusika wakiendelea kukamilisha utaratibu wao. Ninachoahidi kwamba tutaendelea kuwasimamia ili kuhakikisha kwamba shimo lile linafukiwa na wananchi wanaendelea kubaki salama kama ilivyo kawaida.
Unawaambia nini wananchi kwa sababu bado wana hofu na shimo hili?
Niwaambie wananchi kwanza kuwa na hofu ndio sawa, kwa sababu wakiwa na hofu hawatakwenda kwenye karibu na shimo. Lakini pili niwaambie waendelee kuwa na tahadhari na watoto wao Wakati serikali hii kupitia Wizara ya Ujenzi na wenzetu wa UB ikihangaika kuweza kupata ufumbuzi wa tatizo tulilonalo.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.